Kati ya zile hits kali sana ambazo zinazidi kusogea town, e bwana, ngoma ambazo zinazidi kuja mjini kinoma kila siku, ambayo of course tumekuwa tukizisikiliza kupitia digital platform mbalimbali za kuweza kusambazia muziki. Hapa nazungumzia Audiomack, lakini pia nazungumzia Boomplay, bila kusahau YouTube, Spotify na kwingineko ambako tumekuwa tukisikiliza mangoma mbalimbali, au sio bana? Sasa nimekuja nikusanue kuhusiana na chati Tanzania, ambapo amekuwa akitoa bana orodha mbalimbali kuhusiana na ngoma ambazo zimekuwa zikifanya vizuri pia kutoka nyumbani. Sasa kutoka bana Audiomack, kutoka Boomplay, leo kuna ngoma 10 au leo kuna wasanii 10 ambao wamekuwa wakifanya vizuri kinoma bana kupitia jukwaa la Boomplay. Nimekuja nikusanue nafasi ya 10. Ya kwanza naitwa Obby Alpha, nafasi ya 9 anaitwa Nandy. Ehe, nafasi ya 8 anaitwa Jay Melody ambaye of course ni hitmaker, ngoma inaitwa yes bana, ngoma inaitwa Turudiane. Nafasi ya 6 anaitwa Mbosso Khan. By the way ni mmoja ya wasanii ambao ameweza kuondoka Wasafi pale na amua kujitegemea yeye kama yeye. So mapokezi na hamu kubwa sana kumwona Mbosso akitoa nyimbo yake ya kwanza akiwa nje ya Wasafi. Sasa na watu pia wameweka predictions zao kuweza kuona kwamba ngoma ya huyu Blaza bana anafanya collaboration na wasanii either Marioo, Jay Melody, Harmonize, anaonekana kwenye ngoma kama hizo hapo. 5 ni Jay anaitwa Joel Lwaga, hitmaker ngoma inaitwa Olodumare ambayo imefanya vizuri kinoma last year, lakini mpaka this time around bwana amezidi kusukuma kinoma noma. Nafasi ya 4 anaitwa Zuchu, ni hitmaker na mmiliki wa albamu anaitwa bana Peace and Money. Ya tatu anaitwa Harmonize, of course ni moja ya wasanii ambao wanafanya poa pia kwenye kiwanda cha muziki Tanzania, kuweza kumiliki bana ngoma mbili ambazo zinafanya vizuri kwenye digital platform mbalimbali ikiwemo Me Too na ile ngoma ambayo inaitwa Furaha. Ya pili yuko Diamond Platnumz kwenye wasanii ambao wanafanya vizuri kinoma kupitia Boomplay, na nafasi ya kwanza ni Marioo, mmiliki wa albamu ambayo inaitwa The God Son ambayo inafanya vizuri kinoma this time around. Keep enjoy, niambie msanii gani ambaye unamkubali zaidi na usisahau.